Linda Mwananchi is a tribal movement. Linda Mwananchi, mimi kama Kula Kula nasema is a tribal movement. Ndio maana walio wamewekwa pale tu kukaa kama face ati, lakini kuna wenyewe wenye Linda Mwananchi wenye tunawajua. That's the reason why Sifuna hawezi kuwa bold enough kusema I am going to become the president of Kenya or to vie for the president of Kenya. Sisi jana tumesikia ule bibi ya ule gavana ambaye hajafanya kazi Kenya mzima, ule gavana ambaye anapenda kutukana wanawake, ule gavana ambaye ye kazi yake ni kukunywa chang'aa. Tumesikia bibi yake alipiga simu akauliza wakiwa pamoja na bibi ya ule mtu ambaye alipiga risasi DJ wetu na bibi ya ule mtu ambaye alipotea na returning officer. Au mabibi wawili walipiga simu wakasema kwamba eti Linda Mwananchi, Young Patriots ama the young people of Linda Mwananchi haiwezi ruliwa na watu ambaye ni Wajaluo. Ikabidi wamechukua watu wao wameweka pale, sahi wameweka wale watu wao ndio wanaongoza. And I want to tell you, you Gen Z spokesperson mwenye ulijifanya uko na kimbelembele ya kuenda pale Linda Mwananchi, nilikukataza and I warned you. Nilikukataza kwamba wale watu watakufukuza kama umbwa. Saa hii wamekufukuza, wameweka ule mtu ambaye alichekelea kifo ya Raila, wamekufukuza kama umbwa na wakafukuza secretary pia anaitwa Luoch Babu. Wamefukuza hawa kwa sababu ya kitu moja, ati hawa ni Wajaluo. And I warned you, imewaweza kabisa. Nyinyi ni watoto wajinga mwenye mlikuwa mnatuambia ati nyinyi muko na Linda Mwananchi. Leo Linda Mwananchi imewapeleka wapi? I told you that this is a tribal movement. Na hii tribal movement lazima wale watu wenyewe ndio wangeiongoza. Imefika wakati ambayo Linda Mwananchi inataka ku make decision. Who is the president? Who is the leader of the young people? Si jana Omamo, Benjamin Omamo, si ulifukuzwa? Si umefukuzwa saa hii unatangatanga hapa, wewe si president ya Linda Mwananchi, si ya Young Patriots, si umefukuzwa? Si umepelekwa huko, wamepatia ule Gen Z badi ule alichekelea Raila akikuwa amekufa, wamempatia ati sasa yeye. I told you come to the government, come to the government. Na watu wote Wajaluo, watu wote Wajaluo tunataka kuambia kwamba hii kitu ni it's a tribal movement and it's taking you nowhere. Wewe jueni kwamba hamuwezi pata leadership positions ndani ya Linda Mwananchi, na mtu wowote mwenye atapata leadership position kwa Linda Mwananchi atakuja kuniambia. Saa hii wameweka wale wasichana wao, wao ndio wanaongea na hao magavana ambao hawajafanya kazi, wanapatiwa 400,000, wanapatiwa 800,000. Nyinyi kama Wajaluo na Waluhya wenye muko Linda Mwananchi, nani anaongea na principles? I'm asking you this question. Nani anaweza fikia principles wa Linda Mwananchi? Nobody. Kwa sababu nyinyi mmewekwa pale kufanya nini? Kucheer na kwenda maandamano na kufanya nini? Na kusukuma agenda kwa media, lakini hao ndio wanakula pesa. I'm ready to mention their names. I'm ready to mention their names. Na niko ready kwenda nao kotini kwa sababu nawajua hawa watu. Nyinyi wacheni kutumika, the young people, the young Luos wenye wako kwa Linda Mwananchi, wacheni kutumika na Waluhya wenye wako Linda Mwananchi. Claim your position there. Kama si hivyo, mimi nawakaribisha kwa serikali. Mtu wote mwenye anataka kuja kwa serikali, kujeni kwa serikali, kwa sababu hamtuwezi kuwa na agenda moja ati young people ati pale saa hii ukiangalia, endeni muangalie pale chairman ya Youth League ya Linda Mwananchi ilichenjiwa jana na ule msichana ambaye alichekelea Raila ndiye amepewa. Kwa sababu gani? Ukabila, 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 kwamba ati oh, huyu Mjaluo hawezi ongoza. Na nyinyi Wajaluo, thank mmenifurahisha Linda Mwananchi kwa kufukuza hawa watu. Niliwaambia wakuje kwa serikali walikataa. Mmenifurahisha, mnafaa kuwafukuza kabisa. Benjamin Omamo na anaitwaje Luoch Babu, mfukuzwe ndio mjue siku ingine. Kujeni kwa serikali ama mkae huko, mkae kwa hiyo movement yenye iko na mashetani ya ukabila. Thank you so much.
Kabla hujatoka.
Kabla hujatoka, nina swali langu haraka haraka.
Yeah.
Kitu cha kwanza leo tumeona wale majamaa wa People's Renaissance Movement wamemkabidhi mwaniaji Cheti kuwania katika kiti cha ubunge kule Ol Kalou. Kwanza sijui kama wewe, alafu kumekuwa na tetesi mitandaoni kwamba hiyo Renaissance Movement bado ni sub branch ya UDA. Sijui kwanza wewe unalifahamu hilo?
Mchezo ya town. Mchezo ya town lazima watu wajue kuna mchezo ambayo inaendelea. Na if you can't beat them, join them too. Hii simple, sisi tumewawekea mitego namna hii, mtego namna hii na mtego namna hii. Hati kwana nikuulize, kwani unadhani hata hiyo United Opposition wangapi ni wetu? Waulizwe huyo mtu ambaye anataka kusimama mwenye kesi yake inatoka. Waulizwe, waache kupiganisha vijana hapa wanauliwa bure. Huyo mtu ambaye anatolewa kesi anatolewa kwa nini? Wakenya waangalie tarehe 8. Already it's a predetermined case. Tunajua result ya hiyo kesi. So wasiekelea ati PM peke yake. Tuko na watu wengi. Hakuna opposition Kenya hii. Hii Kenya iko na serikali tupu. Kila mtu ni tuta. Hata wananchi hapa chini wanajifanya they are blind followers. Your leaders are in government. Wananchi mwache kuwekwa hapa ati mnaenda kupigana mnakufa. Huyu mtu ambaye anatolewa kesi atatolewa kesi na mtaona. PM wakiweka mtu pale iko sawa, UDA pia namna hii namna hii namna hii. Tunachukua mambo na ni mambo ya mchezo ya town bwana. Hiyo ni mchezo wetu. Tumepanga lazima, yani hiyo kura ni lazima ijae, hata isipojaa tutaijaza. Unanielewa? Yani itajaa, yani isipojaa inaweza kosa kujaa lakini tutaijaza. Ni mambo yetu hiyo. Umenielewa? Yani lazima tuijaze, yani lazima ikue. Hakuna kivyo vyote. Tuliwauliza nyinyi ni mafundi kiasi gani? Kama we ni fundi wa mwenye unaweza piga hesabu uchukue presidency, tuonyeshe vile unacheza ufundi hapa. Unanielewa? Nyinyi ni mafundi kiasi gani? Hapo Ol Kalou ni UDA. Na mtaona itakuwa ni moto. Kwa sababu jueni PM pale vijana wote wameenda. Sasa tumebaki kung'ang'ania wazee. Na kama unajua uliregister 2012 na kurudi nyuma, ukijikosa kwa register usitulaumu, tulitangaza. Tunang'ang'ania wazee wenye wameregister saa hii, wenye walikuja kuverify registration yao na kura yao. So ni mchezo namna hii namna hii, kuna mingi hata si hiyo, kuna mchezo mingi inachezwa.
Una machungu sana na Linda Mwananchi, wale walikukosea wapi?
Siko na machungu. Mimi kitu ambaye nasema ni tunataka watu ambaye wanasema ukweli. Unajua nilisema hapa kwamba Linda Mwananchi ni ya ukabila, watu wakakataa. How inafanyikaje kwamba Wajaluo wawili wanadropiwa kutoka kwa Youth League? Wajaluo wale ambao wako strong wote wawili wanadropiwa on the same day. Ati mtu anaambiwa ati oh, Oluoch Babu aligongwa na gari hapa juzi. Mimi ndio nilienda ilipata kama sijui watu wako Kisii kwa Onyonka. Mimi ndio Oluoch Babu alinipigia nikampeleka hospitali. After hapo wanamutoa kwa secretary ati haja hudhuria mkutano mara 4. My friend, unataka mtu atoke hospitali aende hudhurie? So hii ni ukabila ambayo tulisema iko pale na inaendelea na tunaijua, lakini ni sawa. Ni sawa kwa sababu tunaweza enda kwa serikali bado. Na mimi hawa ndugu zangu nawaambia hivyo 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 bado mtafanywa hivyo mpaka siku ile ambayo mtashika adabu.
Asanteni.